Catherine Imuragit, KTN, Nairobi.
Na kwenye taarifa ya kipekee, Collins Leitich Chepkulei almaarufu Jenerali, mwanamume kutoka eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, ambaye anasemekana kufungua kituo cha polisi cha Cheboror Patrol Base kinyume na sheria, amejitokeza wazi kupinga madai kuwa amekamatwa na polisi kuhusiana na tukio hilo. Chepkulei amesema kwamba utovu wa usalama katika maeneo hayo kulimsukuma kufungua kituo hicho pamoja na jamii. Elvis Kosgei alipatana naye basi na kuweza kututumia taarifa ifuatayo.
Kutana na Collins Chepkulei, kijana sharobaro mwenye umri wa miaka 26, mwenye urefu wa twiga, jitu la miraba minne, lokula likashiba, aliyewasha moto kwenye mitandao ya jamii kuhusiana na kufungua kituo cha polisi. Akizungumza na KTN kwenye njia ya kipekee, Chepkulei amesema kuwa alitoa fedha kama muhisani za kuanzishwa kwa kituo hicho siku chache zilizopita na kuwa mchakato wa kuidhinishwa rasmi kwenye kituo hicho umekuwa ukiendelea kwa ushirikiano na idara ya polisi.
I decided to paint that place. I did not like starting, I painted it with the help of the community, as the community, right? Not as me as an individual. So it is because of the insecurities that we are having in that area. Telling authorities to help us with the police patrol base for the longest. And we are not blaming them because maybe there are no funds for that. So we decided as a community, why don't we assemble funds, me being the financer, so that we can bring the police close to us. Because as you can see, we have a very big soko there. And we have many population there. And the police are very far, 7 kilometers away.
Kadhalika, mfanyabiashara huyo amedai kuwa familia yake imeathirika mno kufuatia kusambazwa kwa habari hizo kupitia mitandao ya jamii, akiwataka Wakenya kukoma kueneza kile anachodai ni uvumi kwamba amekamatwa.
The media should go slowly on this. I can say that saying that I have been arrested is also like defaming police that they have arrested me and they have not arrested me. All right? I'm not saying that I have not been arrested like I'm beating thumbs, no. But it is because also I'm trying to help them come to the ground.
Tulipomuuliza kuhusiana na magari ya kifahari yanaongozwa na msafara wa polisi kwenye picha zilizosheheni kwenye mitandao ya jamii, alikuwa na haya ya kusema.
I'm the person you are seeing here. I don't want to talk a lot about my life because I have kids and I have past and the present. No, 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 no. I have not impersonated anybody. Neither we have never put police in that thing. It is only 5 days old. Yes. The painting are even still raw. Yeah. When you are in business, you have to be close with the people in government. I'm a businessman and I cannot say I'm close to who and who, but I am close even to the people in the ground.
Ila amekiri kwamba pana uwezekano hakufuata sheria kwenye mchakato mzima.
To me, it was a good idea, but if we have wronged the government, maybe you can apologize saying that maybe we didn't follow the procedure, but going forward, we shall be doing procedural. So the issue of saying that there is a mistake, there must be a mistake somewhere, but we are trying to correct it and make it legal in a good way. All right? We are correcting those mistakes so that we can legalize the station. I will be paying rent as long as that thing is existing. 20 years, 10 years, until we build, until the CDF will come and build the other one. Yes. Right now we are working in a very close thing with authorities to make sure that it is opened legally. Yes. Yeah.
Elvis Kosgei, KTN.
Na mtazamaji.